Na wale watu wachache, kwa sababu kuna wakora ambao wanataka kuhujumu hiyo kazi ya muhimu ya kuzalisha chakula. Nilisema na narudia nikiwa hapa West Pokot, hawa watu ambao kuna kampuni moja inaitwa Kel sijui nini, nimesema hawa watu number one, kama kuna fertilizer mkulima amenunua na sio correct, huyo mkulima lazima akuwe compensated, apatiwe fertilizer ingine free of charge. Na wakora wote mambo yao ni matatu, ama tulikubaliana namna gani? Si mambo ni matatu? Wakora wajipange. So na mimi nataka nishukuru what Parliament did in our policy change to promote local manufacturing. I am happy to announce that apart from Guru here, who has invested in this cement, in this clinker plant, tuko na kampuni ingine ine ambayo pia wamepata leseni, wameenda kujipanga wafanye hii kazi kama hii Guru amefanya hapa. Wale watu wa steel, tuko na kampuni ingine tano ambayo sasa wamejua hakuna mchezo. Sasa wamerudi, wametafuta leseni, wataenda kujenga kampuni kubwa ya kutengeneza steel ili tuweze kuhakikisha kwamba tuko na steel, tuko na cement ya kutosha Kenya, na vile Guru amesema tuko na soko kubwa ya East Africa, tuko na soko kubwa ya Africa, na tumetengeneza mambo through Africa Continental Free Trade Area. Sasa tumetengeneza soko moja kubwa. We should be producing and exporting from Kenya. So I want to encourage other investors that they have an opportunity to manufacture in Kenya, to sell in Kenya, and to export to the region, because we want to make our country an export hub for our region. Kwa hivyo najua kuna mambo mengi viongozi wa hapa wangetaka mimi nijibu kwa mambo ya stima. Mumesikia vile waziri wetu Davis Chirchir amesema. Program yetu ya mwaka huu hapa West Pokot tuko na bilioni 1.2, 1.2 billion ya West Pokot ya kuunganisha stima kwa wananchi 18,000 wapya, na tutapangana na viongozi wenu ndio tujue mahali gani kuna giza, mahali gani stima haijafika, ndio tupeleke stima hii huko, tuweke mwangaza, ndio shetani atoroke. Ama mnataka kukaa na shetani pande hii? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo. So tutawakisha stima kila mahali, shetani ahame, awache kusumbua sisi. Vile vile mambo ya maji, tutaketi chini na viongozi wenu. Tuko na program ya Muruny, tuko na program zingine nyingi ambazo tumepangia. I will sit down with your leaders na tutakubaliana so that we can prioritize which one comes first. Mambo yenu ya barabara, mumesikia vile waziri amesema, tutaongezea hizo zingine. Peter amesema, Mheshimiwa Moroto amesema, Pkosing amesema na ndugu yangu Lote wamesema, hao wabunge wenu wamesema hizo barabara, nitaketi chini na wao so that we can agree, prioritize, ndio tujue vile tunaweza kusonga mbele kwa pamoja. Ile kitu mimi nataka niwaulize watu wa West Pokot ni kwamba vile tulikubaliana na nyinyi, njia ya kubadilisha West Pokot na kubadilisha Kenya ni kupitia kwa miradi, mipango ya maendeleo kama hii, kuhamasisha wananchi tuweze kuweka umoja na tuondoe uhasama kati ya jamii hii na jamii ile. Vile mumesema mambo ya Chesegon hapa chini pale Chesegon, mumesema kuna shule tano haijafunguliwa. Mimi nataka niseme nikiwa West Pokot, in the next 2 days jeshi watakuwa pale Chesegon na watakuja pale kuhakikisha ya kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale, na tutakuwa na askari ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. It cannot be the case in the 21st century in Kenya, a democratic country, ya kwamba ati kuna watoto hawajaenda shule Ati kwa sababu ya watu wakora wachache wanakimbia hapa na kuiba ng'ombe na kufanya ujinga. So we must deal with them and be very clear about what we must do. Tumeelewana?